Wakenya waliohifadhi fedha zao kwenye mfuko jumuishi maarufu Hustler Fund watapata asilimia 50 ya fedha kwa kuweka fedha zao, kwa mujibu wa Rais William Ruto. Hayo yalisema kwenye maadhimisho ya kusherehekea mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa hazina hiyo hapa jijini Nairobi. Wakenya milioni 1.2 wanatarajiwa kufaidi na mpango huo.
Mwaka mmoja uliopita, wakati kama huu, bei ya unga ilikuwa 240. Leo nikisimama hapa, bei ya unga imeteremuka, sasa tuko hapo kwa 140, 130. Na hiyo ndio ukweli, watu waseme, because it is the truth. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaeleze mambo bado. Hiyo kazi bado tutashughulika nayo. Niliwaahidi Wakenya ya kwamba tutapunguza bei ya mbolea ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu. Bei ya mbolea iliyokuwa 7,000 leo ni shilingi 2,500. It is a fact, it is the reality. Na kwa sababu tumefanya kazi hiyo, wakulima wamefanya bidii, na mimi nawaheshimu wakulima sana, ni wazalendo wa taifa letu la Kenya. Wamefanya bidii, wametuzalishia chakula, and we are well on the way. It is going to take time, but we are well on the way in consolidating our food security so that again our country does not suffer the shame of hunger in the Republic of Kenya.
Na mwaka mmoja tangu hazina ya mkopo wa Hustler Fund ilipozinduliwa.